Kipi bora, kupigiwa simu kuombwa msaada au kupiga simu kuomba msaada? Ndugu yangu, usilalamike unapopigiwa simu kuombwa msaada. Hiyo ni baraka, na umshukuru Mungu kwa kila simu unayopigiwa kuombwa msaada. Mungu akifanya kinyume chake, utalia.
Mkoi TV.
Awali ya yote napenda kutoa shukurani kwa Mkoi TV, FM Radio. Kwa majina naitwa Shabani Juma, ni mzaliwa wa Arusha, mtoto wa pili katika familia. Simulizi yangu kidogo ina utatanishi kutokana na mimi ni kijana mdogo wa miaka 22, lakini nilipata maambukizi kabla bado mdogo, hata kabla ya kubalehe. Mimi ni mzaliwa wa Arusha, hospitali ya Mount Meru. Nilikuwa naishi Unga Limited Relini na baba yangu na mama yangu na dada yangu. Kikubwa nachopenda kuambia wasikilizaji wote wa FM Radio wakisaidiana na Mkoi TV, watu wengi wanapitia changamoto nyingi za maisha, kwa sababu maisha yana njia nyingi za kupita, njia nyingi za kuishi, matatizo, changamoto. Stori inaanza mimi nimeanza kujielewa niko na miaka 10. Kwa hiyo nilikuwa nakaa na mama yangu nyumbani kwetu Musoma. Baada ya kuzaliwa Arusha, baba na mama waligombana kwa sababu baba alikuwa ameanza ulevi, akawa akirudi nyumbani huwa anampiga mama mara kwa mara. Sasa mama kutokana na hali ile, na mimi nilikuwa niko ni mdogo sana na miezi 2, ikabidi niondoke na mama yangu na dada yangu tukarudi Musoma. Mama alirudi kwao kutokana na hali ambayo mume wake alikuwa anamfanyia. Kwa hiyo ikabidi aondoke Arusha arudi Musoma. Tumerudi Musoma, tumekaa kwa baba, kwa mama. Maisha yakaenda yakaenda, tukawa tunaishi vizuri, tunaenda shule narudi. Nilikuwa nasomea shule ya Azimio, kama watu wa Musoma wanaipata shule ya Azimio, ndio niliposomea mimi. Nilikuwa nakaa Iringo. Nilipofikisha miaka 12, mama yangu alisafiri akaenda Arusha kumuuguza mama yake ambaye mimi kwangu ni bibi yangu, maana alipata stroke. Kwa hiyo pale nyumbani hapakuwa na mtu yoyote wa kwenda kumwangalia, kumtibia, kumsimamia. Kwa hiyo ikabidi mama yangu achaguliwe na familia aende akamtibie huko Arusha. Kwa hiyo toka 99 mama akarudi tena Arusha 2010 kwa lengo la kwenda kumuuguza mama yake. Mimi ikabidi sasa, kwa sababu pale Musoma hapakuwa na mtu yoyote, ikabidi nirudi. Mama ampigie simu dada, ikabidi nirudi Mwanza kwa sababu dada kwa wakati huo alikuwa tayari kashaolewa, alikuwa anakaa na mume wake Mwanza, sehemu moja panaitwa Butimba. Nikatoka Musoma nikaenda Mwanza, nikafanya uhamisho pale nilipokuwa nasoma shule ya Azimio, nikaenda Mwanza. Nilifika Mwanza shule nilipata shule moja inaitwa Butimba kwa sababu nilikuwa nakaa karibu na Butimba. Kipindi hicho nilikuwa darasa la 4, kwa hiyo nikapata uhamisho nikaendelea na masomo. Tumeishi vizuri kwa sababu dadangu alikuwa ananipenda kutokana na sisi tumezaliwa ni wawili tu, sababu baada ya mama kunizaa mimi uzazi ukakataa, kwa hiyo hakuweza kuzaa tena. Kwa hiyo tukawa tumezaliwa wawili. Dadangu nashukuru alikuwa ananipenda sana. Nikaenda 2011 na 12 mpaka namaliza darasa la 7 2012. Hali yangu ya kiafya haikuwa vizuri. Kwa hiyo dadangu akabidi anipeleke hospitali ya Nyamagana. Kwa wakazi wa Mwanza nafikiri Nyamagana mnaifahamu, hospitali ya wilaya ya Nyamagana. Nikapelekwa pale nikapimwa katika kitengo cha afya, nikakuta nina maambukizi ya TB, tuberculosis, kifua kikuu. Kipindi hicho ilikuwa ni 2011 ndo hali hiyo ilipoanza kunikuta, kwa sababu nilianza kuzofika, nikawa nakohoa mara kwa mara, sikujua tatizo ni nini. Kwa hiyo nikaanza kutumia dozi ya TB ambayo huwa kwa kawaida ni miezi 6, na vile vidonge vyake huwa vina nguvu sana. Kwa hiyo nikatumia ile dozi mpaka nikamaliza, hali ya kuwa naenda shule nasoma, nikirudi kama kuna kitu chochote cha kufanya nyumbani nafanya, naosha vyombo, nakuwa naishi katika hali ya kawaida tu kama watu wengine. Kwa upande wa dadangu hakuweza kuninyanyapaa sana kwa sababu ni dada ambaye tumezaliwa tumbo moja, alikuwa ananijali. Kwa wakati huo mamangu yeye alikuwa yuko Arusha, kwa sababu wajomba zangu walipomsafirisha kutokea Musoma kwenda Arusha kwa ajili ya kumuuguza mama yake ambao kwa upande wangu mimi namuita bibi.
Upande wa kule Arusha wajomba walikuwa na pesa. Pesa walikuwa nazo kwa sababu walibahatika kufanya kazi Mererani kwenye migodi ya Tanzanite. Kwa maisha hayakuwa ya shida sana. Tulikuwa tunawasiliana na mama. Kipindi hicho yuko Arusha, mimi niko Mwanza. Nikamwambia mama naumwa na hivi na hivi. Akaniambia basi kila kitu wewe dada yako atakuangalia, wewe usijali. Nikamwambia sawa. Kwa maisha yangu akawa pia niko kwa dada kwa sababu nilikuwa mdogo. Dada ndo kawa akanifunza namna kuishi na watu. Kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. Nashukuru Mungu mpaka nakuwa, mpaka nafikia hapa. Namshukuru sana dada yangu kwa sababu alinilea katika mazingira mazuri. Wakati natumia dawa za TB nilimaliza, nilipomaliza hali ya kiafya pia bado haikuwa nzuri sana. Sababu pia hali ya afya ilikuwa bado haijakaa vizuri. Ndipo dada yangu rafiki yake akamshauri akamwambia nenda kajaribu kumpima damu kubwa, labda unaweza ukaangalia. Si vibaya lakini ungeenda ukaangalia. Kwa hiyo dada akanichukua akanipeleka mpaka hospitali pale Nyamagana, akanipima. Ndugu msikilizaji, kuna vitu ambavyo vinakuwa ni vigumu sana katika maisha kuviamini au kuvipokea kwa haraka haraka. Kwa sababu mimi nilikuwa ni kijana mdogo na miaka 9, hata bale bado nilikuta na maambukizi ya virusi vya UKIMWI ama HIV. Kiukweli kipindi hicho uelewa wangu ulikuwa sio mkubwa sana. Kwa hiyo nikaona kama ni mkosefu ni nini. Lakini yote na yote nikabidi nimwachie Mungu ili maisha yaweze kuendelea. Nikaanza kutumia dozi ya ARV 2010 pale katika hospitali ya Nyamagana Mwanza. Kidogo hali ya kimaisha kwa kujitambua vile kwamba mimi ni mgonjwa, ni mwathirika. Shemeji yangu ambaye alikuwa amemuoa dada yangu akaanza kubadilika, yani tofauti na mwanzo alivyokuwa ananipenda. Tulikuwa tunaishi vizuri, tunakula kila kitu vizuri, tunapiga story, tunaongea. Lakini ile hali ya kutambua kwamba mimi ni mwathirika, akaanza kama kunionyesha kunitenga, kuninyanyapaa. Akija amenuna, akija namsalimia shemeji, shikamoo, haitikii. Akawa sasa anampigia dada ili mimi anirudishe nyumbani Musoma kwa sababu mimi ni mwathirika. Na wakati huo dada yangu alikuwa na watoto wawili. Kwa hiyo shemeji yangu alihofia kwamba ningeweza kuambukiza wanaye kwa sababu pia bado nilikuwa niko ni mdogo. Lakini nashukuru Mungu dada yangu alipambana na mimi sana. Sikuweza kuondoka mpaka pale ambapo ilipofika 2012 ambapo yule bibi yangu mzaa mama ambaye mama yangu alikuwa anamuuguza alipofariki. Kwa wakati huo mimi nilikuwa darasa la 7. Bibi alipofariki ikabidi wote turudi Musoma kwa sababu ndo kama nyumba ya familia ilikuwepo. Ndugu wote tukarudi pale tukafanya mazishi na nini. Kwa mama akatoka Arusha akarudi tena Musoma. Baada ya kurudi Musoma tukazika, tukamaliza mazishi na nini kila kitu. Mama akabidi abaki katika nyumba ya familia pale Musoma kwa sababu ni nyumba ilikuwa ni ya familia na hakuna mtu yote alikuwa amebaki mkubwa kuangalia isipokuwa mama yangu. Kwa hiyo mama akabidi abaki na nyumba ya familia. Mimi nirudi Mwanza niendelee na masomo kwa sababu nilikuwa na mtihani wa darasa la 7. Nikarudi Mwanza nikafanya mtihani wa darasa la 7. Nikamaliza mtihani Mwanza. Kila kitu graduation. Dada akaniambia sasa inabidi ukamsalimie mama. Kwa hiyo nikafunga, nikajiandaa kwa safari, nikatoka Musoma, nikatoka Mwanza nikarudi Musoma kwa mama. Nikawa nimekaa na mama wakati huo nasubiria matokeo ya darasa la 7. Nimekaa na mama tuko naishi vizuri. Unajua kwa sababu mama amenilea katika mazingira ya kumuona mama tu, baba hakuwahi kutokea. Toka walivyogombana kipindi kile Arusha. Kila nikimuuliza mama baba yuko wapi? Anambia baba yako alishafariki. Sasa kutokana na mimi ni mdogo naamini kweli baba yangu ameshafariki. Nashukuru Mungu matokeo yalitoka darasa la 7 nikafaulu. Kwa sababu nilikuwa nasomea Butimba primary, nikafaulu shule ya sekondari ya Butimba. Kwa wakazi wa Mwanza nadhani wanapafahamu Butimba. Ilikuwa 2013. Kwa hiyo nikasoma Butimba, matokeo yalivyotoka nikafaulu. Wakati huo bado naendelea kutumia dozi, lakini pia shemeji yangu alikuwa bado ni kikwazo kwa sababu aliwahi kusafiri kuelekea Kenya kwenda kusoma. Kwa hiyo nikabaki na dada kidogo, ndio ikawa angalau kukaa na dada na nini, kwa sababu shemeji alikuwa hayupo.
Nikaendelea kuishi na dada 2013, sababu mama alikataa nisikae naye tena. Kwa hiyo ikabidi nibaki tu Mwanza. Nikafaulu darasa la 7, nikafaulia Butimba, mama akaninunulia baskeli, kila kitu vya shule kwa sababu nilikuwa nakaa naye. Akanisafirisha kunitoa Musoma, akanirudisha Mwanza nilivyofaulu matokeo ya darasa la 7. Nikarudi kwa dada. Kwa hiyo nikawa nimeendelea na masomo ya kidato cha kwanza Butimba Sekondari. Lakini manyanyaso yalikuwepo sana, sababu shemeji yangu alivyorudi kutoka Kenya alikuwa ananinyanyapaa, akija hataki nimbebe mtoto wake, hataki nifanye chochote, hata kuosha vyombo au nifanye, sababu mimi ni kijana. Sababu kuna kazi nyingine dada alikuwa tayari kashanifundisha, kwa sababu siwezi nikakaa tu nyumbani hakuna kazi yote nafanya. Kama amenifundisha kazi nyingi. Kwa hiyo shemeji alipokuwa akirudi kwangu ilikuwa inaniathiri sana, kwa sababu nilikuwa nikishamuona naona kabisa kuna hali namna ambavyo mtu anajisikia ukiona mtu anakunyanyapaa. Wakati wa 2013 hiyo mama alibakia nyumbani kama nilivyotangulia kusema hapo awali, katika ile nyumba ya familia. Lakini kutokana na msongo wa mawazo wa mama yake ametoka kumuuguza na nini, mama pia akapata stroke. Kwa kipindi hicho chote sikuwahi kumuuliza mama mimi mbona nimeathirika, sababu nilikuwa naogopa. Ukiangalia dada naye pia aliniambia mama yako alikuwa msiri sana. Naomba kwa shauri wazazi wengi wawe wawazi kwa watoto wao, wasiweze kuwaficha chochote, kwa sababu maisha ya sasa hivi yako wazi. Unapomficha mtoto, mtoto akijua wewe mzazi atakufikiria vibaya. Kwa hiyo mimi mamangu alinificha, sababu kipindi nakaa naye tulipotoka Arusha, mama alikuwa anaumwa sana kipindi hicho ndo tunakuwa kuwa. Lakini sikuweza kutambua ni nini, nikajua tu ni hali ya ugonjwa wa kawaida. Lakini pia nikienda kwenye pochi za mama nakuta chupa za dawa. Nikakumbuka na yale maneno ambayo dada aliniambia tulipotoka kupima siku ile. Akaniambia, mdogo wangu Juma, maisha yana changamoto nyingi. Huwezi jua Mungu kakupangia nini, wewe umekuwa hivi. Lakini kikubwa simama na Mungu, ishi na Mungu, utaishi, watu wanaishi. Sababu kujitambua kabisa na maambukizi rasmi ilikuwa ni 2010, ndipo ambapo nimeanza kutumia dozi. Kwa hiyo 2013 pale ambapo mama amebakia nyumbani kutokana na msongo wa mawazo na nini, akawa hamezi dawa, akawa hali chakula kwa wakati. Unafahamu watu ni hali kama za kwetu, inabidi asiwe ni mtu wa kuwaza, asiwe ni mtu wa nini. Kwa hiyo yale mawazo na nini kampelekea akapata stroke, akaanza kupooza, kwa sababu kutokana na pale nyumbani alikuwa amebakia na mtoto wa dada yake. Ndipo akawa anamuona, mbona mama hali yake inabadilika, mbona mama hali yake inakuwa hivi. Akamwambia mama, mtu na tukapime. Kupima ndo akamkuta na stroke, hali ikawa mbaya na nini, akaanza kuumwa. Ilikuwa ni mwezi wa 6, kwa sababu ile nilivyofaulu mama alinileta Mwanza, akamsalimia na dada na nini na shemeji, akarudi Musoma. Kwa hiyo mwezi wa 6 ndo mama ambapo alianza kuumwa 2013. Mama alikuwa anaumwa sana, sababu kwa kipindi kirefu ilionyesha kwamba alikuwa hamezi dawa. Aliumwa, aliumwa, aliumwa. Mwezi wa 6 mimi nikafunga shule. Nikamwambia dada nataka kwenda kumsalimia mama, nimesikia anaumwa. Dada hakunikataza, nikaenda kwa mama kumsalimia. Lakini nilipofika pale mazingira ya nyumbani, nikakuta mama zangu wakubwa, mama zangu wadogo, namna wanavyomuuguza. Kikweli ndugu msikilizaji, ni basi tu wanaume tunapitia vitu vingi. Nikakuta hali ya mama wanamuuguza huku amevaa gloves, mara hivi mara hivi. Nilijisikia vibaya sana. Nikaongea na mama, mama akaniambia soma mwanangu, soma, mimi mama yako nakupenda sana. Nikamwambia sawa. Basi nikawa nakaa naye pale na muuguza kwa kipindi cha likizo ya mwezi wa 6 mpaka nikamaliza likizo ya mwezi wa 6, nikarudi tena Mwanza. Lakini niliporudi Mwanza, wakati nimepanda basi natoka Bweri, kwa sababu Musoma stendi ya mabasi iko Bweri. Nafsi inakataa, nalia kwenye basi. Nasema mbona wewe unailia Juma? Usilie Juma, maisha yanabadilika, mama atapona. Nikafika kweli Mwanza, nikarudi nikaendelea na masomo. Mwezi wa 7 wa 8. Ilipofika mwezi wa 10 tarehe 18, ilikuwa siku ya Ijumaa. Nilikuwa nipo na dada. Simu ikawa imepigwa kutoka nyumbani kwamba mama amefariki. Ikabidi sasa tukupokee msiba, sababu ilikuwa hamna namna yoyote ile.
Na hivyo ndo tulikuwa ndo kama mama amebaki katika nguzo ya maisha. Mama siku zote ni mlezi. Kwa kama mlezi anapokuwa anaondoka, watoto kama watoto tunapoteza madini, tunapoteza mafunzo mazuri ya mama, kwa sababu hatukuwa kulelewa na baba, tulilelewa na mama tu. Tangu kipindi kile mama agombane na baba wakawa wameachana, na mimi nikaamini kuwa tayari baba yangu ameshafariki kutokana na mama alivyokuwa ananiambia. Ikabidi tutoke Mwanza twende Musoma kwa ajili ya mazishi, kwa ajili ya msiba. Tukarudi, tukapanda basi na ndugu na wengine, baadhi ya marafiki wa dada na nini, tukaja mpaka Musoma kwa ajili ya kumzika mama. Kwa upande mwingine, msikilizaji, ndugu zangu walikuwa kidogo na uwezo, kwa sababu wajomba zangu walikuwa wanafanya kazi Mererani, kwa hiyo swala la msiba lilikuwa halina shida sana. Tukatumia nauli na nini, tukaweza kufika kwenye msiba kesho yake asubuhi. Tukazika tarehe 18, tarehe 20, kwa sababu mama alifariki tarehe 18 Ijumaa. Jumamosi tukawa tumefika msibani tarehe 19, tarehe 20 tukazika. Vikafuata vikao vya familia na nini. Kwa vikao vilivyofanyika na wanandugu, ndugu zangu, mama zangu wadogo, wajomba, upande wa mama wote wakafikiana kwamba mimi nikakae Arusha kwa mjomba wangu mwingine. Basi kutokana na dada hakuweza kuwapinga kwa sababu ni wajomba zake pia, akabidi akubali, lakini alilia sana sana kwa sababu alikuwa anajua hali yangu mimi ikoje, na yeye ndio alikuwa kama msiri wangu, alikuwa mwangalizi wangu, alikuwa kila kitu. Ndugu msikilizaji, unaweza kujifikiria mimi nimepata maambukizi bado ni mdogo, hata kubali ilikuwa bado. Kwa baada ya msiba ile na kila kitu, na baada ya kuambiwa kwamba mimi itabidi niende Arusha nikakae kwa wajomba, ikabidi nimuulize dada, mimi huu ugonjwa nimeambukizwa au nimezaliwa nao? Dada akaniambia, mama, mimi nimeanza kumuona na meza dawa muda sana, lakini yeye hakuwahi kuniambia. Kwa hiyo sasa, mdogo wangu, kwa vyovyote wewe utakuwa umezaliwa nayo, kwa sababu mimi sina. Basi hakukuwa na namna yote ya kufanya, hata kama ningelia ningefanyaje, ikabidi ile hali niipokee kwa mikono miwili kwamba sawa, hii ndo hali yangu, inabidi niishi hivi kwa kumeza dawa kila siku. Kwa msiba ulivyoisha, ikabidi nirudi tena Mwanza kwa ajili ya uhamisho. Bado ilikuwa ni form 1 ile, mwezi wa 10 nikamaliza mtihani, nikafanya uhamisho. Nikaomba uhamisho, nikapata shule Arusha, shule moja inaitwa Elerai, iko majengo ya juu, kwa wakazi wa Arusha napafahamu. Mimi nilikuwa nakaa majengo ya chini. Kwa hiyo tukaondoka tukaenda, nikaanza kuishi maisha mengine Arusha kwa wajomba, baada ya kutoka kukaa kwa dada. Kwa wale walikuwa wamebaki ananiangalia kwa jicho la pili alikuwa ni dada yangu, baada ya yeye mama kufariki. Nikaenda kukaa kwa mjomba wangu ambaye alikuwa anakaa hapa majengo. Kidogo maisha yalibadilika kwa sababu nilivyokuwa nakaa Mwanza na nilivyoenda kukaa Arusha, maisha yalibadilika kwa sababu wajomba walikuwa na kidogo mali ipo. Kwa hiyo haikuwa changamoto sana kupata shule, uhamisho na nini. Maisha yakaendelea, lakini pia ndugu walikuwa tayari dada ameshawaambia kuhusu hali yangu na nini. Ndugu walikuwa wanafahamu kwamba mimi hali yangu ikoje na mimi nimeze dawa nile kwa wakati na matunda. Kiukweli ndugu msikilizaji, watu wanatembea na matatizo mengi sana. Ilifikia kipindi nikawa sasa najiona kama sio mtu tena, ni kama kitu ambacho kinatembea. Sababu unakunywa dawa, unakunywa dawa, lakini hamna namna, inabidi uishi hivyo. Sasa nilipoenda Arusha maisha yakawa mengine. Kwa mahitaji nikawa napata kila kitu vizuri. Lakini kuna ile hali ambayo tunavokaa ndani, kwa sababu nilikuwa nakaa na kaka zangu wakubwa wote, mimi ndio nilikuwa mdogo, na watoto wa mjomba wangu wengine ni wadogo, na kama familia. Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa ni kama watu tofauti. Sababu mimi nilikuwa mwathirika. Kile ikifika saa 2, kuna kakangu mmoja anaitwa Shabani ambaye alipewa jina la Shabani la babu yetu mzaa baba, ndio akawa ananiangalia. Ikifika muda ananiambia nenda kameze dawa, ameniwekea alama, naenda na meza dawa. Nikitoka asubuhi naenda shule na kunywa chai, kwa sababu hali ya Arusha pia ilikuwa ni ya baridi sana kwa kipindi kile nilivyoenda. Kwa hiyo ikawa inaniathiri kutokana na ile hali ambayo tayari mwanzo nishawahi kuumwa TB, kifua kikuu. Kwa hiyo nikaanza tena kukohoa.
Nashukuru Mungu ndugu walikuwa wananitibia, na kituo cha afya ambacho nilikuwa nachukua huduma ya kupata dawa ilikuwa ni Arusha Lutheran Selian Hospital. Nikawa kila mwezi naenda kuchukua dawa, maisha yakawa yanaenda hivyo. Lakini sasa ndugu, unyanyasaji ukaanza pale ambapo kwa sababu wajomba zangu walikuwa wanafanya kazi Mererani, ile ilikuwepo na kwa story ambazo zilikuwepo kipindi hicho Arusha kwamba pesa za madini ya Tanzanite huwa zinapatikana kwa makafala na nini. Kwa sasa kutokana na hali ya ndugu, kwa sababu walikuwa wajomba zangu wawili wanafanya kazi Mererani, mmoja ambaye ananilea mimi, mwingine alikuwepo tu, alafu kuna mwingine watatu. Kwa hiyo ambaye alikuwa analea mimi alikuwa anachimba madini kabisa, na ni mtu mkubwa kwa hapo Arusha, anajulikana sana. Wakawa wananiletea dawa za asili naoga, mara mjomba kakuletea hichi uoge, mara hivi. Lakini hali yangu inazidi kudhoofika, nazidi kuumwa kila kukicha. Badala niende kukaa vizuri na mara mjomba anakuambia leta, anakuletea dawa, anakuambia dawa uoge saa 6 usiku. Sasa kwa vile nilikuwa naumwa sijui chochote, ikabidi niwe nafanya vile vile. Sasa zile dawa mimi nikamuuliza dada, nikampigia simu dada siku, nikamwambia dada, huku mjomba ananiambia nioge hizi dawa usiku, mara ananiambia nifanye hivi usiku, mara hivi. Nikamwambia wewe wakiwa wanakupatia hizo dawa usio unafanya chochote, wakikupa usioge wala usifanye chochote. Ikaendelea ile hali, nikawa nakataa zile dawa kuoga na nini. Mjomba sasa akaanza kunichukia. Wakati huo ilikuwa ni 2000 na, kwa sababu 2015, 2013 nimetoka Mwanza, 2014 nikawa niko Arusha, naendelea na masomo ya kidato cha pili na cha tatu. 2015 ndio kidogo maisha yakabadilika, kwa sababu rais wa awamu ya tano aliotoka akabidi aweke ukuta wa Mererani, kwa sababu kuna wafanyakazi wengine wakawa wamepunguzwa kazini, akiwepo pia wajomba zangu wote walipunguzwa. Kwa sasa hali ya kiuchumi ya kimaisha ikawa imebadilika, sababu mjomba alikuwa kila akija anakuachia hela na nini, lakini hivyo hivyo mtoto wa shangazi ukilala naye usiku, kwa sababu ni wa kiume wote, anakuambia sogea huko, ndo maana wewe ni mwathirika. Mara muda mwingine ukirudi kutoka shule chakula hamna, huwezi kuuliza kwa sababu mjomba alikuwa akienda porini anakaa wiki mbili. Kwa hata kama unakosa chakula huwezi kumwambia mtu yoyote. Sasa pale nilipokuwa nakaa, akaja mjomba wangu wa mwisho na mke wake ambaye alikuwa na watoto wawili. Sasa pale tulikuwa tunakaa vijana tu, alafu ilikuwa nyumba ni kubwa. Kwa hiyo yule mjomba wangu mimi wa pili akabidi amwambie mdogo wake aje akae pale nyumbani angalie familia na nini. Kweli akaja pale tukawa tunakaa vizuri, mjomba shangazi, tunakula tunapika. Ikaenda hivyo hivyo, nikawa nachukua dawa hospitali narudi. Wakati huo nilikuwa 2015 nipo kidato cha tatu. Kadri siku zinavyozidi kwenda, yule shangazi yangu akawa ananichukia. Asubuhi anakuambia uamke ufagie uwanja, upike chai, udeki nyumba. Na alikuwa pia watoto wake wapo, lakini anakuambia wewe kutokana na wewe huna kauli, hauna pa kushtaki, hauna pa kusema, na udhaifu wako anaujua. Sisi binadamu tuko hivyo, ukishafahamu udhaifu wa mtu ukoje, inakuwa ngumu sana kuukataa ule udhaifu. Kwa ule udhaifu ambao nilikuwa nao mimi, kwa ikawa ndo kama fimbo ya kunichapia. Kwa nikawa siwezi kufanya chochote, nikawa nafanya tu. Akiniambia hivi fanya, nafanya. Akiniambia osha vyombo, naosha. Akiniambia pika, napika. Siku nyingine nikiamka tu asubuhi kanuna. Nikajiuliza kwa nini shangazi yangu ananichukia sana, na aliyekuwa vitu vyote nafanya hapa nyumbani. Naosha vyombo, nafua, nadeki, napika chai. Kwa nini ananichukia? Sasa kuna siku bana shangazi akawa anatoka, alikuwa anaelekea sokoni. Sasa akaniagiza, akaniambia nenda chumbani kwangu sehemu fulani kanichukulia ufunguo, kwa sababu alikuwa anabanda sokoni pale Kilombero Arusha. Akawa amesahau ufunguo ndani kwenye pochi. Akaniambia nenda kanichukulia ufunguo kwenye pochi ndani. Kweli nikaenda kwenye pochi kusearch kwenye pochi ya shangazi, nikakuta ufunguo kweli, lakini nikakuta na chupa za dawa za ARV, kwa sababu mimi sinazijua. Ikabidi kwanza nichukue ufunguo nimpelekee, nikampelekea ule ufunguo. Nikamwambia shangazi ufunguo hapa, akaondoka. Akaniambia haya.
Lakini baadaye nikakaa nikasema, kwani shangazi ile kopa amezitoa wapi? Ikabidi nirudi mara ya pili kwenye pochi ya shangazi kwenda kusearch. Nikaenda kule nikaangalia zile dawa vizuri, nikakuta ni dawa ambazo ni mimi natumia. Sasa lakini ni za aina nyingine, kwa sababu zile zinakuwa na gramu. Unakuta kama uzito wako uko hivi unapewa kutokana na uzito wako. Nikajua kwa sababu shangazi ananichukia kwa sababu tayari anajua mimi nafanana naye. Lakini pia nikamuuliza dada, dada, mbona shangazi anameza dawa kama za kwangu? Nikampigia simu wakati huo dada yuko Mwanza. Akaniambia ukiona hivyo shangazi yako na yeye atakuwa ameathirika. Nikamwambia kama ameathirika, wale watoto wawili amewazaa vipi? Wao si watakuwa kama mimi nilivyozaliwa? Akaniambia hapana. Kwa kipindi kile wewe ulivyozaliwa na wakati huu walivyozaliwa hawa watoto wa mjomba wako kuna tofauti. Kwa unaweza kuta walipata elimu namna ya kupata watoto, namna ya kubeba ujauzito na mtoto anatoka salama. Kwa hiyo dada akanielewesha vile, nikaelewa. Nikamwambia kwa hiyo wale watoto wake wao ni wazima? Akaniambia wale watoto wake ni wazima. Nikamuuliza na vipi kuhusu mjomba wetu, naye atakuwa ni mgonjwa? Akaniambia hapa mdogo wangu mimi sidhani kama nitakuwa nafahamu lolote, lakini kama umekuta hizo dawa ziko hivyo hivyo ndio hizo hizo. Kwa ina maana kwamba shangazi yako pia naye ameathirika, lakini watu hawafahamu. Nikaona sasa hapa ndio maana shangazi alikuwa ananichukia. Kikweli nilijifikiria sana. Ikabidi nimwambie mjomba mimi nataka kurudi kwa dada, kwa sababu 2016 hiyo nikawa nimemaliza form 4, nikafanya mtihani, lakini matokeo hayakutoka mazuri sana. Nikamwambia mjomba, mimi nataka nirudie kufanya mtihani kwa sababu kuna baadhi ya masomo sikuwa nimeperform vizuri. Kwa nikawa nataka nikayafanyie clear ili nipate cheti kilichokuwa kizuri. Mjomba akakataa, akaniambia hamna kwenda shule, nachezea tu hela, hamna kwenda shule. Nikamwambia basi sawa, naomba niende kwa dada nikamsalimie. Hakukataa, akanipa nauli nikaenda. Nilipofika tena kule Mwanza nikakumbuka kumbe shemeji yangu naye alivyokuwa amemaliza kusoma kule Kenya, kwa sasa hivi kasharudi. Kufika pale nikaongea na dada nikamsalimia na nini, lakini nikaona hapana, siwezi tena kukaa kwa shemeji yangu sababu nishakuwa kama nimemaliza form 4, nishakuwa na nishafahamu kwamba shemeji yangu hanipendi kwa sababu ya hali yangu, haina haja ya kukaa naye. Kwa hiyo nikamwambia dada, mimi naondoka, sitokaa sana. Dada alikataa sana, alilia. Nikamwambia mdogo wangu usiondoke. Nikamwambia dada, mimi siwezi kukaa hapa, unamuona shemeji huyu ni mume wako, mimi ni mdogo wako, kwa hiyo siwezi nikasema ni kukaa hapa, mimi ndo nitaumia, kwa sababu mimi hali yangu naifahamu mwenyewe. Akaniambia sawa, nenda, lakini nakuombea kwa Mungu atakusaidia. Kweli nikaenda Musoma kwa mama yangu mkubwa, kwa sababu mamangu alipofariki kule Musoma, nyumba ikabidi angalie tena mamangu mkubwa mwingine. Kufika pale naye mazingira ya nyumbani pia inakuwa ni changamoto, chakula hamna na nini. Nikaona hapana, ngoja tu nirudi kule kule Arusha. Lakini nilipokuwa pale Musoma, yule mjomba wangu ambaye nilikuwa nakaa naye Arusha akapiga simu. Kutokana na vile nilivyoongea na mama pale nyumbani Musoma, nilivyofika nikamwambia mama, mama, kuna moja kuna mbili, mimi niko hivi na hivi. Mama akampigia mjomba wangu simu, akamwambia huyo Juma inabidi arudi aje huku kwa Arusha nikae naye mimi, kwa sababu alikuwa anakaa Njiro. Alikuwa na nyumba tatu, moja ilikuwa majengo ya chini, nyingine ilikuwa Njiro, nyingine ilikuwa Morombo. Kwa hiyo nikaenda kukaa kwenye nyumba yake ya Njiro. Kwa wakazi wa Njiro nilikuwa nakaa sehemu moja panaitwa Container au Kona. Kwa hiyo nikawa nimetoka tena Musoma, mjomba akanitumia nauli, nikaenda tena Arusha. Sikuenda tena kukaa majengo ya kule ya chini kwa mjomba wangu yule mdogo kabisa wa mwisho. Nikaenda kukaa naye yule ambaye alikuwa ananisomesha sasa. Nikaenda nikawa nakaa naye pale. Lakini pale nikafika nikakutana na kaka zangu tena wengine wawili. Mmoja mtoto wa bibi, mwingine ndugu mwingine rafiki yake na mjomba wangu alikuwa amekaa pale. Kwa hiyo nikawa nimekaa pale. Kwa wakati huo tayari mjomba alikuwa wameshasimamishwa kazi kule Mererani. Kwa akawa hakuna kazi, akawa anasafiri tu anaenda Nairobi, anarudi, na anachukua nguo Nairobi anarudisha Arusha. Kwa maisha kama yamebadilika tofauti na mwanzo, sababu pesa ilikuwa tena hamna. Kwa hiyo tukawa akienda Nairobi anakaa, Akituma ametuma hela ya umeme, ametuma na hela ya kununua unga tu. Sababu tulikuwa tunakaa watatu pale kwa mjomba wangu kule Njiro. Lakini yule kakaangu mwingine tulikuwa tunakaa naye yule mkubwa, akawa ananifukuza nisilale naye chumbani, ananiambia nikalale sebuleni. Nikimwambia mjomba, mjomba ananiambia wewe muongo. Kakako hawezi kukuambia usilale chumbani ukalale sebuleni kwa nini? Nikamwambia sasa mjomba, mimi nitakuaminishaje nikikwambia kama hivi uniamini? Nikakaa nikakaa, nikaona sasa manyanyaso yanazidi. Anafanya kitu yule kakaangu anakuja ananisingizia mimi, mjomba akija ananilaumu, ananifokea, ananitukana. Nikaona sasa kwani mimi nakosea wapi? Kama nikiamka asubuhi, sababu kwa nyumba ni kubwa, nafagia uwanja. Sababu mimi ndo nilikuwa mdogo na naandaa chai. Wakati huo nilikuwa nasubiria sasa mjomba ataniambia nini, kwa sababu nilikuwa tu nyumbani sina kazi yoyote. Kwa sababu nilimwambia mara ya kwanza anirudishe shule, akaniambia subiria kwanza kuna kitu nakutafutia. Lakini muda unazidi kwenda, alafu nakaa nyumbani na kuwa sifanyi kazi yoyote, inakuwa haina maana yoyote. Nikawa basi nakaa hivyo hivyo, nakula, nakaa tu nyumbani, sina kazi. Nikimaliza muda naenda kufanya mazoezi na yule rafiki yake kakaangu ambaye nilikuwa nakaa naye. Ile hali sasa kakaangu nilikuwa nakaa naye pale, yule mtoto wa bibi yangu, akawa analeta wanawake ndani. Akishaleta wanawake ndani, ananiambia kalale sebuleni. Ile hali mimi ikawa imenichosha. Nikamwambia mjomba, mimi nataka niende kwa shangazi, kwa mamangu mdogo ambaye alikuwa anakaa Morombo. Mjomba wangu alikuwa amempatia nyumba sehemu moja panaitwa Taliban. Nikaenda kukaa Morombo kule mabanda ya mbuzi, sehemu moja panaitwa Taliban. Kweli nimefika pale, hali ya kumuuma ilikuwa inakuja, naumwa natibiwa, naumwa natibiwa. Yaani sikai wiki naumwa, mara kifua, mara kichwa, mara hivi, mara CD4 zimeshuka, mara hivi, yani mawazo. Sababu nilikuwepo tu ninakaa, nimeshahamishwa kwa ndugu, nimepelekwa kwa mjomba. Nilikuwa kwa mjomba nikakaa na shangazi yangu mwingine naye vile vile vile. Nikakumbuka mamangu aliwahi kuniambiaga usiwahi kwenda Arusha. Alilia sana akaniambia, Juma, msiende kukaa Arusha, ndugu zako mimi nawajua. Lakini ilikuwa haina namna yoyote, tayari washatokea. Kwa sasa ile maisha nikawa nakaa, nikaona sio kweli mimi ni kijana. Nikawa natembea tembea kule Morombo, natembea tembea. Kwa bahati nzuri nilikuwa najua kuchezea chezea kompyuta. Kwa hiyo nikawa nimepata kazi pale pale Morombo mabanda ya mbuzi ya library, yani kuingiza nyimbo kwenye CD, kwenye flash. Pale pale mabanda ya mbuzi. Kabla zangu mmoja anaitwa, siwezi kumtaja jina kwa sababu ila ni kakaangu ambaye amenifundisha kazi nyingi. Kwa hiyo nikawa nikiamka asubuhi nafanya kazi nyumbani haraka haraka, naenda kule Morombo mabanda ya mbuzi kule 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 ndani. Naingiza, nafanya kazi, nafanya kazi. Nikirudi jioni na 3,000 na 4,000. Nashukuru Mungu sababu nilikuwa nakaa nyumbani. Kwa hiyo nilipata kitu ambacho tayari kilikuwa kinaniweka busy. Kwa hiyo nikasema basi haina shida, acha niishi huku. Nikawa nikirudi nyumbani namchukulia mamangu yule mdogo mkate, naenda nao nyumbani. Nikirudi kutoka kazini muda mwingine nachukua sukari nampelekea. Ili mradi tu nisikae nisionekane kijana ambaye niko nyumbani au sifanyi chochote, nafanya kazi hela ionekane. Kwa hiyo kile kidogo ambacho nilikuwa nikipata nilikuwa najaribu kumpelekea kwa mama kule, kwa mamangu mdogo. Lakini yule mamangu mdogo pia naye, kila binadamu ana udhaifu wake. Ilikuwa kule Morombo maji ilikuwa yanasumbua sana. Kwa maji yalikuwa yanatoka saa 8 au saa 7. Pia kule kulikuwa kuna kakaangu mtoto wa mamangu mdogo naye ni mkubwa. Tukawa tunaamshwa usiku tuchote maji. Mama akiamka kuchota anachota, akichoka ananiamsha mimi. Nikamwambia mama, usiniamshe mimi kwa sababu mimi hali yangu muda mwingine asubuhi kuamka kifua kinakuwa kinaniuma. Tuamshe wote, mimi hata nikiwa nakingisha, kaka Brian yeye anapeleka ndani, hamna shida. Akaniambia basi haya. Kwa hiyo kile ikifika saa 8 usiku tunaamka tunachota maji. Akawa muamshi mtoto wake, ananiamsha mimi. Kila siku nitafanyaje? Ikabidi niishi hivyo hivyo. Nikawa nikiamka asubuhi nafagia uwanja na kwa sababu kule nyuma kwetu kuna majani nafeka feka. Alafu ndo naenda Morombo kule mabanda mbuzi, sababu nilikuwa nakaa pale Taliban. Sababu Taliban, kutoka Taliban unapita hivi matofali ya kuchoma, unapandisha soko la mbuzi, unaenda kule mabanda ya kuchoma. Kulikuwa sio mbali sana. Naenda nafanya kazi hivyo hivyo, nafanya kazi naweka movie.
Kidogo nikaanza kuzoeleka pale Mabanda Mbuzi. Yule bosi wangu yeye alikuwa ana saluni ya kunyoa. Sasa kutokana na tayari alishaanza kunizoea, akawa anasafiri. Yeye alikuwa ni mtu wa Singida, akawa anasafiri anaenda kwao Singida, anakaa mwezi mmoja wiki tatu. Kwa vile ambavyo anasafiri, mimi Mungu kaniachia ofisi yake ya library. Sasa saluni inakuwa imefungwa. Kwa hiyo kipindi alivyokuwepo pale ofisini nilikuwa naangalia namna anavyoshika mashine, ananyoa, anafanya hivi, kwa nikawa naibia ibia ujuzi. Akawa akiondoka wateja wanakuja na wanyoa hivyo hivyo, najifunza funza kuna vichwa vya wateja hivyo hivyo, nikawa kinyozi, nikajua kunyoa. Ikaenda ikaenda, yule tajiri yangu bana, ile ofisi akafunga, alipata matatizo akaondoka. Kwa nikarudi tena nyumbani, nikawa sina kazi. Sasa sina kazi, nimekaa nyumbani, mamangu pia akaanza kunisema, unakaa unakula bure, hufanyi kazi yoyote, hutoi chochote. Nikamwambia mama, mimi kipindi na kazi nilikuwa unaona nikipata kidogo nakuletea unakiona. Sasa hivi sina kazi. Akawa kazi zote za nyumbani ananipatia mimi zote. Ananiamsha usiku nachota maji saa 8 saa 9. Kikweli kutokana na hali yangu kidogo ilikuwa inanitia changamoto sana. Nikaona haya maisha kuhamisha hamisha kwa ndugu mimi yakanishinda. Kwa maamuzi ambayo mimi nilifikia nikaamua kuchukua, niliamua kuondoka Arusha. Nilikuwa na begi langu la nguo, nilikuwa na simu yangu moja kubwa tu, nikabidi niiuze ili nipate nauli. Kweli nikauza, nikasema naenda huko huko ninapopajua. Akili ya kwanza ikaniambia nenda Dar es Salaam. Kwa akili hivyo nituma nikaenda huko huko. Nikapanda gari. Sasa nimepanda gari, nimetoka Arusha ile asubuhi saa 11. Nimefika Tanga saa 6. Na kwanza Tanga naenda kufanya nini? Naenda Dar es Salaam kwa nani? Sina mtu kule ninayemjua, sina chochote. Lakini nikakumbuka kwamba kuna rafiki yake bibi yangu alikuwa anakaa Dar es Salaam, aliwahi kuja kwenye msiba wa bibi. Akawa ananipenda sana. Namba yake nilikuwa nayo kwenye simu. Kwa sababu nilivyouza simu kubwa nikabidi niwe na kisimu kidogo. Kwa hiyo namba yake nikawa nayo. Nimefika pale Tanga kuna sehemu ya chakula nikampigia. Nikamwambia halo, shikamoo, marhaba. Naendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri ila hapa nipo Tanga nakuja Dar es Salaam. Nikamwambia huko Tanga unakuja Dar es Salaam? Tanga unafanya nini? Nikamwambia hapana, sijatokea Tanga. Nimetokea Arusha. Kwa kule hospitali nikaomba uhamisho na kila kitu. Sikumwambia mtu yoyote, niliondoka tu kwa sababu niliona ndugu hakuna ambaye naenda, nikakaa naye akanielewa. Nikakaa naye nikaongea naye vizuri. Ukienda siku ya kwanza unaongea naye vizuri, siku ya pili, siku ya tatu hali inakuwa ile ile. Kwa nikaona ngoja niondoke tu nyumbani. Nitajua huko huko nitapoenda kwa sababu mama hayupo. Sasa ukaenda kwa dada, kwa dada naye shemeji. Ukimfikiria shemeji manyanyaso yake inakuwa tena kuna changamoto. Basi akaniambia basi sawa, unafika saa ngapi? Nikamwambia mimi sijajua, ile nitafika saa 12. Akaambia ukifika stendi usishuke, ukifika stendi usiondoke, nisubiri hapo hapo. Nikamwambia sasa mimi sijui unashukia wapi. Akaniambia muulize konda hiyo gari inasimamia wapi, Mbezi au Shekilango? Nikamuuliza konda, konda akaniambia inashukia Shekilango. Nikawa nimepanda Kidia 1. Kweli nimefika saa 12, nimeshuka pale Kidia, nikampigia simu, nikakaa mpaka saa 1 ndio akaja kunichukua. Alikuwa ni mama tu mmoja mkarimu. Akanipokea na nini na nini. Alikuwa anakaa saa moja Tandale panaitwa Manjunju darajani. Fika pale kwake ilikuwa ni saa moja moja nimefika. Nikafika nikakaa nikaongea, nikaanza kumuelezea kila kitu. Nikamwambia bana mama, mimi ni moja ni mbili ni tatu. Wewe mwenyewe unajua hali yangu ikoje. Akaniambia basi haina shida. Mimi nimekuja tu kutafuta maisha. Siwezi nikarudi tena nyumbani kwa sababu hakuna ndugu yoyote ambaye anaona thamani yangu. Hakuna ndugu yoyote ambaye ananihitaji kutokana na hali yangu mimi iko hivi. Kwa kilichosababisha mimi nikaondoka mbali na ndugu ni kutokana na manyanyaso, kwa sababu ndugu zangu wengi tulikuwa tunashindwa kukaa nao, nilikuwa nashindwa kukaa nao kutokana na mimi hali yangu inakuwa ni tofauti. Wakawa wanahofia labda naweza nikawaambukiza au labda nikaambukiza watoto zao. Kwa hiyo sasa wakawa kama wananitenga. Kwa ndio maana nikaamua kuondoka.
Nilipofika kwa huyu mama huku Dar es Salaam pale Manjunju alinipokea na nilikaa naye vizuri tu. Alikuwa anaitwa Mama Fadi. Alikuwa rafiki sana na bibi, kwa hiyo walikuwa wanafahamiana, ikawa sio shida sana. Nikafikia pale kwake nikaanza kuishi. Nikamwambia ila inabidi niende, niliomba barua ya uhamisho ya hospitali. Inabidi nitafute hospitali ili niwe naenda kuchukua dawa. Akaniambia haina shida. Akanipeleka Muhimbili. Nikachukua barua nikafanikisha, nikachukua, nikaanza kupata huduma pale pale Muhimbili. Nikanachukua dawa na nini. Sasa pale nilipofika kwa yule Mama Fadi, alikuwa na mume wake. Mume wake yule alikuwa anaumwa sana. Naye alipata stroke, alikuwa kama na miaka 3, ni mtu wa kulala kitandani. Kutokana na mamangu pia naye aliugua ugonjwa huo huo, nikawa naelewa namna kukaa na wale watu. Kwa hiyo nilipofika pale kwa yule mama nikawa kama vile ni msaada, kwa sababu alikuwa hana kijana, watoto wake ni wakubwa wote watatu. Mmoja anakaa huko Mbeya, mwingine anakaa Mbezi huko ameoa, wote wa kiume hao. Wa kike huyo wa mwisho watatu ndo anakaa naye nyumbani. Sasa yule wa kike hawezi akamhudumia baba yake. Kwa mimi nikawa kama vile msaada. Nikawa yule mzee mume wake yule namuogesha, namlisha chakula. Huku mimi naumwa, lakini tayari nilikuwa ile hali nishaizoea, kwa sababu nilikuwa nishaanza kukaa sawa. Sio kama mwanzo nilikuwa naumwa umwa. Nikawa nimeanza kukaa sawa kiafya. Kwa nikawa na nguvu tu vizuri, namnyanyua, nampeleka hospitali, namrudisha, akitaka kwenda chooni nampeleka. Kwa hiyo nikawa nimeishi vizuri sana pale kwa yule mama. Mpaka akawa ananishukuru. Akaniambia wewe umechukua roho ya mama yako. Kwa sababu mama yako alivyoumwa, mama yako alimuuguza mama yake ambaye ni bibi yangu mimi. Na mama yako pia ameumwa, ameuguzwa. Kwa hiyo wewe unavyomuuguza huyo mzee ni malipo. Kweli nimemuuguza yule mzee, nimemuuguza wale ndugu sasa wa upande wa huku kwa huyu mama, Mama Fadi wa huku Manjunju. Wakawa wananifahamu wote. Kutokana na nini nilikuwa namuuguza yule mzee. Sababu yule Mama Fadi naye alikuwa tayari ni mtu mzima. Na mume wake naye pia tayari alikuwa mtu mzima sana. Kwa hiyo nikawa kama nimepata mgongo wa kuegemea kupitia yule mzee. Yule mzee sasa akafariki. Sababu amefariki 2022. Wakati mimi nimetoka Arusha 2019, ile baada ya corona kuisha. Corona kuisha ndo mimi nikaondoka Arusha nikaja Dar es Salaam. Kwa yule mzee nimemuuguza 2021 na 22 ndipo akafariki. Nilikuwa sina kitu chochote ambacho nakitegemea. Kwa hiyo yule mama, yule mzee nilimuuguza mpaka akanifia katika mikono yangu. Tukafanya pia mazishi, tukazika. Ila pale nyumbani yule mama alikuwa na bomba la maji. Unafahamu mazingira ya Uswahilini kule Tandale, kwa sababu kule ni maeneo ya Tandale. Manjunju, maji ya shida. Ila pale kwa yule mama kwa kuna bomba. Kwa hiyo yule mzee alipofariki, nikawa nipo tu pale nyumbani, bado sijajua naanzia cha kufanya kipi, naanzia wapi, naingilia wapi, kwa sababu nilikuwa mgeni. Muda wote nilikuwa niko nakaa na mgonjwa hospitali, mara nyumbani, hospitali, nyumbani. Kwa hiyo sikuweza kupafahamu vizuri nafanya nini au nitaingilia wapi huku nijue napataje kazi, kibarua chochote. Kwa sasa nikaanza kuuza maji. Nikawa nauza maji, nasambaza mipira kwenye nyumba za watu majirani ya mia mia, nauza. 2023, 2023 mwanzoni. Nikawa nimepata pesa kidogo, nikawa nimetengeneza leseni kwa sababu kule kipindi kile nipo Arusha magari yalikuwepo, wajomba walikuwa wanafanya kazi Mererani, kwa hiyo magari yalikuwepo, nilikuwa najua kujua kuendesha magari. Kwa hiyo nilipofika huku yule mzee kufariki, nikaanza kuuza maji yale kwenye ndoo nakingisha mpira. Nikatunza tunza hela, nikapata hela ya leseni. Nikatengeneza leseni, nikapata TIN number, nikaenda kusoma shule, yale yale maji ya mia mia. Sasa kwa yale mazingira pia kwa yule mama ilikuwa kidogo yana changamoto, kwa sababu kulikuwa kama kuna hali ya masuala ya Kiswahili au wanasema masuala ya kishirikina. Kwa hiyo nikawa kila jambo nikitaka kulifanya haliende. Unakuta mtu nimeongea naye vizuri, labda naenda kufanya kazi kesho, ukifika nakwambia da, subiria nitakupigia simu, unarudi. Na nilikuwa sijui, kwa sababu yule mzee alivyokuwa anaumwa na nilivyokuwa namuuguza, baadhi ya majirani walisema mke wake ndo amemloga.
Mke wake ndo mchawi, alafu mimi ndo mke wake huyo, ndo nimefikia kwake, ndo mwenyeji wangu. Siwezi nikamfikiria vibaya kutokana na alivyonilea na alivyonipokea. Lakini sasa ile hali nikawa naiona ya tofauti. Siku nyingine nikilala naamka najisikia naumwa. Siku nyingine nikilala na nikiamka mara nimenyolewa nywele. Siku nyingine nikilala nikiamka mwili wote unaniuma. Nikaona hapa pia bado kuna mtihani. Na yule mzee alivyofariki, yule mama naye akaanza kubadilika, nikaonekana kama pale nyumbani ni mzigo, sababu yule mtoto wake wa kike alikuwa mkorofi sana. Yani alikuwa akifika tu nyumbani aanza kuwakaripia, mnakula bure, hamfanyi kazi yoyote. Nikamwambia mama, mimi unajua sina kazi, kama kazi inapatikana nikipata pesa hapa ni nyumbani natoa. Lakini kwa wakati huo huo kule nyumbani mimi niliwaambia bana, mimi nimeondoka, nipo Arusha, nipo Dar es Salaam natafuta maisha. Nikamwambia na dada, dada akaniambia sawa. Ndugu msikilizaji, watu tunapitia vitu vingi. Unaweza kukuta story yangu mimi ni ya kawaida sana, lakini kuna watu wanapitia matatizo makubwa na makubwa mpaka mtu anaamua kufika UFM, anaamua kufika kwa Mkoi TV. Kwanza nitoe shukrani zangu nyingi kwa sababu baza Mkoi amenipokea vizuri na amenisikiliza vizuri. Nishukuru uongozi wa UFM wote. Yule mama naye akawa pia ana udhaifu wake, na yale mazingira pale nikaanza kuona pia yanakuwa magumu kwangu. Nikapata kazi. Kuna jamaa nilikuwa namchoteshea maji, yeye alikuwa anauzaga ma TV kwa akani, nikaongea nikamwambia bana bro, mimi sina kazi. Nikamwambia ah, kwa ili duka langu mimi ni dogo. Sema nini, kama una kazi wewe njoo ukae hapa dukani. Nikawa nakaa dukani pale nauza na nini. Duka likaanza kuwa kubwa, ni kama vile niliingia na baraka. Kwa hiyo duka likakua likakua. Mshahara wa yule jamaa ukawa tena pia ni mdogo, sababu nilifanya kazi pale 2023 mpaka mwezi wa 7, mshahara wake ukawa ni mdogo. Akawa alikuwa ananilipa kiasi kidogo tu kama 40,000 kwa mwezi, lakini kula asubuhi na mchana nakula pale pale kwake. Lakini Arusha pia niliwahi kuwa nishawahi kuendesha pikipiki, nikawa ni dereva. Lakini kutokana na hali yangu mimi ya kifua niliambiwa nisiendeshe pikipiki. Kwa hiyo nikawa pikipiki siendeshi. Lakini kutokana na maisha ya Dar es Salaam yako juu, ule mshahara mimi ulikuwa unitoshi. Lakini Mungu alinisaidia, niliweza kudunduliza kidogo kidogo hivyo hivyo 40,000 hivyo hivyo, nikapanga, nikanunua godoro, nikanunua kitanda kwa ule ule mshahara. Lakini baadaye ile duka lilikuja lilitaifishwa kwa sababu yule jamaa alikuwa anaonekana zile TV zake ni za wizi. Kwa tena nikawa sina kazi, huku nadaiwa kodi, huku sina kazi. Lakini kuna jamaa mmoja niliwahi kumuuzia TV, alikuwa yeye ana pikipiki. Nikamwambia brother, mimi sasa hivi sina kazi, unaona kabisa duka la brother hapa limefungwa. Duka lile lilikuwa maeneo ya Shekilango. Shekilango hapa karibia njia ya Big Brother. Nikamwambia brother, mimi sina kazi, kwa hiyo naomba pikipiki hata niwe napata day worker. Wakati huo bado naenda kuchukua dawa Muhimbili. Nafika kule kwa manesi ananiambia kunywa dawa, mbona CD4 zako zinashuka, viral load zinakuwa nyingi. Kwa hiyo ananilaumu sana, nikamwambia hapana, ni kutokana na situation ya maisha ninayoishi, sababu sina uongozi wowote, sina uongozi kwamba nikikosea labda utaambiwa ufanye hivi, maana hapa makosa usifanye hivi. Niko mimi kama mimi. Dada yangu huko ndo kaolewa, yuko huko. Mimi ndo mtoto wa kiume, siwezi nikaenda kukaa kwa dada. Ikabidi nichukue pikipiki, aliyakuwa tayari nishakatazwa nisiendeshe pikipiki kutokana na hali yangu ya kifua. Lakini nikaona sina kazi, najua kuendesha pikipiki. Kwa hiyo nikawa navaa makoti matatu manne, naingia barabarani hivyo hivyo nipate 5,000, 3,000, 4,000 ya kula. Niliendesha kama miezi minne, ule mwezi wa 7, wa 8, wa 9, wa 10. Kiukweli nilikuwa napata pata riziki kidogo, lakini kutokana na kifua changu kilikuwa kibovu nikakatazwa, nikaumwa. Yaani ile miezi minne nilivyomaliza kuendesha pikipiki, kifua kikaanza kunibana, nikawa ikifika usiku silali. Kifua kinabana, nashindwa kuhema na nini. Kwa nikaona tena itakuja kuniletea athari kwa baadaye. Sababu kama kifua kinakuwa hivi, basi nikamwambia mwanangu, mimi pikipiki siwezi, sababu kifua changu mimi ni kibovu. Akaniambia basi sawa, haina shida. Nikamrudishia pikipiki. Akaniambia ila kuna kazi nyingine, wewe si una leseni? Nikamwambia eh, kwa sababu mimi nishakuwa Ufundi fundi umeme utundu utundu tu. Kama kuna kampuni nataka wafanyakazi iko Mikocheni, nenda. Kweli nikaenda, nikapeleka CV nikakubaliwa. Nikaanza kufanya kazi 2024, 2023 mwishoni mwezi wa 12, mwezi wa 11, kwa sababu nimemaliza pikipiki mwezi wa 10, niliendesha miezi minne, mwezi wa 7, wa 8, wa 9, wa 10. Wa 11 ndo nikapata kazi huko Mikocheni. Ilikuwa ni kwa Wachina, ilikuwa ni kupanga maboksi store. Nikafanya pale kazi, nikafanya mwezi wa 11, wa 12, nikawa bado nimepanga. Nikafukuzwa kazi sababu ile kazi nilikuwa nafanya ilikuwa muda mwingine nachelewa kurudi usiku na nini. Kwa ile kuamka asubuhi muda mwingine nachelewa kwenda kazini kwa sababu kuna umbali. Basi nikawa nimefukuzwa kazi mwezi wa 12 mwaka jana 2023. Nikarudi tena nyumbani, kodi nikaishiwa. Nikarudi pale kwa yule mama Fadi yule ambaye alinipokea mimi kipindi mara kwanza nimefika Dar es Salaam. Akamwambia bana mama, mimi mambo yangu hayako sawa, kazi nimesimamishwa, kwa hiyo naomba nirudi hapa nyumbani kwanza nikae kae kidogo mpaka pale nitapopata kazi nyingine mimi nitaondoka. Akasema sawa. Nikawa nimekaa pale. Lakini sasa pale nyumbani alikuwa ana mtoto wake wa kike mmoja. Sasa yule yeye alikuwa anafanya kazi Kibo kule karibia Ubungo kule. Kwa akawa anarudi, anaondoka asubuhi anarudi jioni. Ile mama ananiambia, Juma nunua umeme. Naambia mama, nikipata hela nitanunua, sababu siwezi kukaa nyumbani hapa. Ukiona mpaka nakaa nyumbani hivi sina kazi, nitanunua. Akaanza masimango. Siku karudi usiku saa 8 kaja kuniamsha kitandani, kwa sababu ile mama alikuwa na mtoto wake wa kike, alikuwa na mtoto wake wa kiume. Wa kike alikuwa kashaondoka, kashaolewa. Alikuwa na mtoto wa kiume na wa kike. Yule wa kiume sasa tulikuwa tunalala naye chumba kimoja. Akaja siku usiku akaniambia, nunua umeme. Nikamwambia bana, mimi mama sina hela. Akaniambia hapa uondoke, kama ndio hivyo katafute sehemu ya kwenda. Huwezi ukakaa hapa kabisa. Unakaaje huna msaada wowote? Nikamwambia mama, mbona umebadilika hivyo? Mimi si unajua hali yangu ikoje na maisha yangu yakoje. Mimi nikipata pesa kama hela napata nanunua umeme. Nikaenda nikamfuata yule mama ambaye alinikaribisha kwake, kwa sababu yule alikuwa ni mtoto wake. Nikamwambia mama, bana mimi hapa kwako naomba niondoke tu, sababu mwanao ndo kama hivyo naona ananifuata usiku. Ananiambia ninunue umeme, naambia sina hela, mara siku nyingine akunyime chakula kwambia usile. Kwa manyanyaso yalikuwa ni mengi. Nikamwambia bana mama, mimi naondoka. Kweli nikaondoka. Nikabeba begi langu nikaondoka. Sijakaa kidogo, kwa sababu kwa mwezi wa 12 kabla ya Krismasi, kule ofisini kule kwa Wachina wakanipigia simu. Ikabidi nirudi. Nikarudi nikaanza kufanya kazi. Nikafanya kazi Januari mwaka huu. Nimefanya kazi Februari, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Nikanunua, kwa sababu vile vitu vya mara kwanza niliibiwa kule nilipokuwa napanga. Nilipopanga kule kwa sababu nilikuwa nakaa TANESCO. Sehemu moja panaitwa TANESCO maeneo ya Tandale, wakaniibia. Kwa hiyo nilivyorudishwa ofisini mara pili nikaanza kununua vitu vipya. Nikanunua godoro, nikanunua kitanda, nikanunua vyombo, nikanunua jiko la gesi. Kwa hiyo nikawa tayari naanza maisha yangu. Nimefanya kazi pale mpaka kule kwa Wachina, kwa sababu kuna siku nilienda hospitali, nilivyorudi begi langu nikawa nimeliweka ofisini. Kwa hiyo bosi wangu mmoja akaja akasajili begi langu akakuta kadi ya hospitali ya dawa. Akaniita, wewe nini? Nikamwambia bana bosi, mimi kweli ni mgonjwa. Akawa amewaambia wafanyakazi wote. Kwa pale tena ofisini pale ikawa ni changamoto mimi kukaa katika hali nzuri, sababu wafanyakazi wote wanajua mimi ni mwathirika. Hiyo ni mwezi wa 8. Ikabidi tena pale kazini niondoke maeneo ya kule. Nikarudi nyumbani nilipokuwa nimepanga. Nikawa nimekaa nikaona kama tayari kule wameshajua mimi ni mwathirika, haina maana, sababu mtu akishajua udhaifu wa mtu unakuwa huna la kufanya yani. Na kule kule ofisini kuna sehemu kwa kuna eneo kwa kuna banda. Sasa kuajiriwa mimi sitaki tena, sababu tayari nilikuwa na fani ile ambayo nilikuwa nimejifunza kule Arusha na saloni najua kunyoa. Nikasema basi acha nisimamie fani yangu. Hii yote nimewafikishia ndugu wasikilizaji, ni ili mpate kufahamu kwamba watu wenye virusi vya ukimwi au wenye HIV Ni watu kama watu wengine, ni binadamu kama binadamu wengine, na ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine. Maisha yaliendelea baada ya kufukuzwa kazi. Kwa hiyo kuna banda ambalo nilikuwa nimelipata. Kuna mtu alikuwa na banda, akaniambia bana, hili banda naomba uniajiri nifungue saluni. Nikasema sawa. Nikafungua saluni, nikaanza kunyoa. Nashukuru Mungu nikawa napata kidogo riziki, sababu ni kazi ambayo ni ya mikono yangu. Naweza kufanya mwenyewe kwa mkono wangu na nikapata riziki. Nikaanza kunyoa, nikanyoa, nikanyoa. Yule mama naye alipopata habari, kwa sababu ilikuwa ni karibu na ofisini nilipokuwa nafanya kazi. Kuna baadhi ya mfanyakazi mmoja alikuwa anafanya naye kazi, akaenda akamwambia yule mama, huyu kijana ni mwathirika, usimwajiri, na hii kazi yake atakuja kupotezea wateja, kwa hiyo mfukuze. Yule mama akaanza naye visa na mume wake, kwa sababu ile banda lilikuwepo tu, lilikuwa lina kazi yoyote. Akaanza visa, akifika asubuhi naambia mzee, naomba funguo nifungue ofisi, nakwambia subiria kwanza. Nikawa nikiamka, nikamwambia basi mzee, mimi nawahi kufika ofisini, nipe ufunguo nifanye kazi. Ananiambia hapana, kwanza leo sitaki kukuona kuna ofisi yangu na naomba uondoke. Nikamwambia basi sawa, kwa sababu kama mali ni ya kwako, mimi sina kauli ya kukataa kusema kwamba ning'ang'anie, hapana. Basi nikabidi nimwachie banda lake, lakini tayari nilikuwa nishaanza kutengeneza jina, tayari nilikuwa nishaanza kupata wateja, nafanya kazi. Basi nikaondoka. Ndugu wasikilizaji, mimi ni kijana. Kisa changu hichi nimeamua kuwaletea ili tu mpate kufahamu kwamba kila binadamu pungufu yake, kila binadamu ana madhaifu yake. Leo kwangu, kesho kwako, sababu watu wote ni wa Mungu na wote tumeumbwa na Mungu. Haihitaji kuishi kwa kunyanyasana, haihitaji kuishi kwa kufanyana ubaya, kwa kufanyana chuki, sababu situation yote ya maisha ambayo mimi nimeipitia kidogo ina ukakasi, sababu mimi nilipata maambukizi kutoka kwa mama yangu. Yaani mama yangu alivyonizaa, alinizaa tayari niko na maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Kwa hiyo siwezi kumlaumu mama yangu, kwa hiyo siwezi kufanya kufuru kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo yote ni mipango ambayo Mungu mimi amenipangia. Kwa sasa hivi sina mtu yoyote ambaye anaweza akasimama na mimi kufanikisha malengo yangu, sababu mimi ni kijana, sijaweza kukata tamaa, sababu changamoto ni nyingi, lakini inabidi unapambana nazo. Mimi ningependa kuambia wasikilizaji, maisha ni safari. Kwa hiyo kama ni safari, bado mimi na safari ya kuendelea kuishi, na ndio maana sababu ya kuishi ya mimi ipo. Ningekuwa sina sababu ya kuishi toka nimeanza kumeza dawa za ARV 2010 mpaka leo hii ni 2024, miaka mingi, 10 au 11, lakini bado naishi, bado naweza nikafanya kitu kikaonekana. Napenda kutoa shukrani zangu kwa Brother Living Mkoi kwa kunisaidia kupata nafasi hii, kwa Watanzania wote wanaonisikia na kunisikiliza. Kiukweli mimi bana, shida yangu ilikuwa ni nipate angalau nikapata ofisi yangu nikaweza kujiajiri mwenyewe, sababu ujuzi ninao, lakini kila ninapojaribu nakwama na sina egemeo kusema kuna sehemu naegemea kwamba nitapata msaada wowote, sina. Na nataka kutimiza ndoto zangu, sababu fani ninayo, nguvu ninazo, lakini ni kwamba ni support ambayo ndugu mimi wameshindwa kunipatia kutokana na hali yangu mimi iko hivi. Lakini kitu cha kumalizia, sababu toka nimepata haya maradhi mpaka sasa hivi natumia dawa na ninaishi, ipo sababu ya kuishi, sababu kama naweza kumeza dawa nikafanya kazi zangu, ujuzi ninao, dada zangu, kaka zangu, baba zangu, mama zangu, mimi na ujuzi. Kwa hiyo naweza nikaendelea kusimamia kwenye malengo yangu, kwenye ndoto zangu. Mimi support yangu inahitaji nipate ofisi kwa ajili ya kuweza kujikimu kimaisha mimi kama mimi, na nikaweza sababu hizi dawa za ARV kiukweli ni kali sana, alafu inabidi kwamba nile Sasa pesa kule inabidi nitoe katika ofisi, nisimtegemee mtu kwamba najua nina ofisi, sababu mashine sina, kama mashine ya kunyolea, vioo, viti. Ndugu wasikilizaji, kama kuna yoyote ambaye anaisikia sauti yangu kutoka UFM, pia nitoe shukrani zingine za pili kwa Mkoi TV. Mimi ningependa kusema kwamba nilikuwa nahitaji kupata msaada kama wasikilizaji walioguswa na historia yangu. Mimi nahitaji kujiendeleza kimaisha, nafanya nini nayo. Kwa hiyo kama kuna mtu yote ataguswa, hapa nipate mashine ya kunyolea, nipate vioo, kwa sababu tu sina simu kubwa. Kama kuna wote ambao wananisikia kwa nambari zangu za simu ni 06 54 82 10 01, 06 54 82 10 01. Simaanishi kwamba nilikuwa nahitaji pesa mkononi, hapana. Mimi nilikuwa nahitaji uwezeshaji ambao utaniwezesha mimi kupata pesa mwenyewe. Kama kuna uwezeshaji wa kunipatia labda kioo, mashine, viti, mabango, vifaa vyote vya saluni, pia nitashukuru kwa hilo, kwa sababu mpaka nimefika kwa Mkoi, nimefika UFM, mmenisikia kisa changu. Kwa kuwashukuru Watanzania, wasikilizaji wa UFM, wasikilizaji wa Mkoi TV, mimi ni hayo kwa kuwaomba msaada. Kama kuna yote atakayeguswa na jambo langu, basi namba zangu ndio hizo tayari nishazitaja, 06 54 82 10 01. Kwa atakayeguswa kwa chochote, namba zangu ndio hizi hapo. Asanteni sana.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.